Sana sisi wanadamu, lakini hatutambui ule upendo wa Mungu kwetu sisi. Haleluya, haleluya. Jiulize wewe uliyepata kibali, uliyepata nafasi ya kuweza kuona siku ya leo, uliyepata nafasi ya kuona jioni ya leo, uliyepata nafasi ya kuona huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9. Haleluya, haleluya. Wengi walitamani kufika siku ya leo lakini hawajaweza kufika. Wengi walitamani kufika mwaka huu hawajaweza kufika. Walitamani kufika mwezi huu hawajaweza kufika.
Yes.
Walitamani kuiona siku ya leo lakini hawajaweza. Wengi walitamani kuona jioni hii ya leo lakini hawajaweza kufika. Mimi na wewe tumepata kibali, tumepata neema ya kuona hii siku ya leo.
Neema. Yes, yes.
Tumeona mida hii, dakika hizi ambazo Mungu ametupa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatupenda. Ndugu zangu, tazama hizi ni nyakati za mwisho. Ni nyakati za hatari.
Yes. Nyakati za hatari.
Ni nyakati ambazo shetani ameshuka kwa kasi sana.
Kabisa.
Nao anatutafuta, nao anakutafuta, ananitafuta mimi, anakutafuta wewe, ili aweze kukuangamiza.
Yes. Yes. Yes.
Sasa ninachotaka kukwambia ni afadhali ukafanya uamuzi sahihi.
Ndio.
Ni afadhali ukafanya uchaguzi sahihi wa kumgeukia Kristo, maana hatuna muda.
Uchaguzi sasa. Hatuna muda.
Utambue kwamba duniani hapa sisi ni wapitaji.
Ni wapitaji tu.
Sisi sio wakaaji hapa.
Sio wakaaji.
Tunasafiri, tunaelekea mbinguni.
Tunasafiri. Tunaelekea mbinguni.
Na kuingia mbinguni inategemeana na wewe umejiandaa.
Inategemea na wewe umejiandaa.
Haleluya.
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 Amen.
Haya yote ambayo tunayafanya, haya yote ambayo unayafanya hayana thamani kama kumpata Kristo.
Ndio. Ndio. Hayana thamani Kama kumpata Kristo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, dada yangu unayesikia sauti hii, kubali kugeuka.
Ndio. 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 Kubali kugeuka.
Kubali kumpokea huyu Kristo.
Kubali kumpokea huyu Kristo.
Maana utakapompokea Kristo hautapoteza.
Ndio.
Haleluya.
Hautapoteza.
Hautapoteza.
Amen.
Hayo unayofanya leo hayatakusaidia kesho.
Amen. Hayatakusaidia kesho.
Hayo unayofanya sasa hivi hayatakusaidia baadaye.
Ndio.
Ni afadhali ukakubali kumpokea Kristo sasa hivi.
Hayatakusaidia baadaye. Ndio.
Ni afadhali ukakubali kubadilika.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapo watu wengi ambao wanasema hivi, ya kwamba wokovu duniani haiwezekani.
Wanasema hivi, ndio. Wokovu duniani haiwezekani.
Hapana, wokovu duniani inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana. Wapo wanaosema ya kwamba eti tukifa ndio tutaokoka mbinguni.
Inawezekanaje? Tukifa ndipo tutaokoka.
Nikwambie, Biblia inasema hivi, mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu.
Ehe. Mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu.
Haleluya.
Amen.
Kule hakuna kuokoka.
Ndio.
Kuokoka ni hapa.
Ni hapa wapi?
Kutengeneza ni hapa.
Ni hapa duniani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno kuokoka maana yake ni kuachana na uovu.
Ni kuachana na uovu.
Neno kuokoka maana yake ni kuachana na dhambi.
Na kuachana na dhambi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukisoma katika kile kitabu cha Zaburi
Zaburi ngapi?
ile 16 na ule mstari wake wa 3, kwa wale ambao wanasema ya kwamba kuokoka duniani haiwezekani.
Zaburi 16 ule mstari wa 3, maandiko yanasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao, hao ndio niliopendezwa nao.
Ehe. Ehe. Mhm. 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 Amen.
Nirudie tena, maandiko yanasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Mhm. Mm. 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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumesikia kwa masikio, Biblia inasema ya kwamba watakatifu walio wapi?
Duniani, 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 ndio,
Waliokuwa wapi? Anasema walio mbinguni, waliopo duniani. Maanake hawa watakatifu walioko mbinguni wameshamaliza kazi.
ndio wamemaliza kazi.
Kazi ipo kwa wao ambao bado uko hai.
Uko hai leo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtakatifu aliye bora ni huyu wa huku duniani, sio duniani. Wa mbinguni ameshamaliza kazi.
Ameshamaliza kazi.
Kule ni kwenda kupumzika tu ndugu zangu.
Amina. Aha. Ndio mtumishi wa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Kubali kubadilika.
Yes.
Kubali kumgeukia Kristo.
Kubali kumgeukia Kristo.
Huo uzinzi unaofanya una mwisho.
Una mwisho.
Huo ulevi ambao unalewa una mwisho.
Una mwisho.
Haleluya.
Ndio.
Hapo dhambi zinaonekana zinavutia machoni kwa watu, lakini nyuma ya hiyo huo kupenda ulimwengu huu ni mauti.
Zinavutia machoni pa watu. Ndio. Ni mauti.
Ni mauti.
Ni mauti kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kubali kumpokea Kristo, maana hautapoteza mtu wangu.
Kubali kumpokea Kristo. Amen.
Yesu yupo karibu kuwachukua walio wake.
Ndio, ndio, ndio.
Yesu yupo karibu kuwachukua watakatifu.
Ndio.
Na Biblia inasema kwamba kinyonge hakitaingia mbinguni.
Inasema nini? Kinyonge hakitaingia mbinguni.
Kinyonge ni kitu gani? Au kinyonge ni mtu wa aina gani?
Aha.
Ni mtu ambaye hasi mtakatifu, ambaye hajasimama katika haki, ambaye hajasimama katika utakatifu.
Hajasimama katika haki, katika utakatifu.
Wapo wengi tunaona sasa hivi wanaenda makanisani, lakini dhambi iko pale pale.
Ndio. Iko pale pale.
Haleluya.
Yes.
Wapo wengi ambao wanaenda makanisani, wanaenda kwenye madhehebu, lakini dhambi iko pale pale. Huyo mtu ana dini yake, ana imani yake, lakini Amelemewa na mzigo wa dhambi.
Iko pale pale. Na mzigo wa dhambi.
Mimi nachokushauri, njoo kwa Yesu, Naye Yesu atakutoa huo mzigo wa dhambi.
Ndio. Njoo kwa Yesu. Naye Yesu atakutoa huo mzigo wa dhambi.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hatuna muda mrefu ndugu zangu hapa duniani, hatuna muda, hatuna makazi, Tutambue ya kwamba tumewekewa mstari, mwanadamu amewekewa mstari.
Hatuna muda, hatuna makao. Yes. Mstari.
Utakapovuka huo mstari, huo ni wa mema au mabaya, wewe safari yako itakuwa imeishia hapa.
Ndio. Imeishia hapo.
Haleluya, haleluya, haleluya ndugu zangu.
Amen. Amen. Amen, amen.
Mama yangu, baba yangu, kaka yangu unaosikia sauti hii jioni ya leo, kubali kutengeneza na Mungu, kubali kutengeneza na Mungu, kwa sababu hapa sisi sio wakaaji, ni wasafiri.
Ndio. Ndio. Kubali kutengeneza na Mungu. Kubali. Sio wakaaji, ndio.
Ni wasafiri ndugu zangu, ni wasafiri.
Yes. Ni wasafiri.
Yesu yupo karibu kurudi.
Yesu yupo karibu.
Yesu yupo karibu kuja kuchukua walio wake.
Yesu yupo karibu kuja kuchukua.
Hebu jaribu kufikiria siku parapanda inalia, wewe utakuwa Angali umesikia sauti ya watumishi wa Mungu mara kadhaa, mara nyingi, lakini umeshupaza shingo yako, umefanya shingo yako kuwa ngumu, na hutaki kubadilika.
Inalia, utakuwa wapi? Ndio. Mara nyingi. Umeshupaza shingo yako. Umefanya kuwa shingo yako kuwa ngumu. Hutaki kubadilika.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Amen.
Kwenye Biblia kuna historia ya watu wawili ambao walikuwa wanatajwa, kuna tajiri na Lazaro.
Kuna tajiri na Lazaro.
Na Lazaro, ndio. Hawa watu, mtu mmoja alikuwa tajiri na mmoja alikuwa masikini.
Maskini.
Lakini ikafikia hawa watu wawili wakafa.
Wakafa.
Na mmoja akaenda kifuani kwa Ibrahimu ambao ni Lazaro, na tajiri akaenda kuzimuni ambao ni Jehanamu ya moto.
Ndio. Ni Lazaro. Jehanamu, ehe.
Lakini kule kuzimu huyu tajiri alinyanyua macho yake akamwona huyu Lazaro ambaye yuko karibu na Ibrahimu.
Akamwona Lazaro. Ndio.
Naye akasema, ninakuomba ewe baba yangu Ibrahimu, umtume huyo Lazaro achovye ncha ya kidole chake, yaani apate maji angalau apate kupoza koo, maana ule moto ni kuna mateso.
Akasema nini? Ninakuomba Ehe. Lazaro achovye ncha ya kidole chake, Tone.
Sikiliza majibu yake ambayo alijibiwa.
Alijibiwa nini? Akasema Aha.
Alijibiwa na Ibrahimu. Akaambiwa, wewe ulichagua mema yako, na huyu Lazaro alichagua mabaya yake.
Akaambiwa ulichagua mema yako, Alichagua mabaya yake.
Lakini cha ajabu, wewe uko unateswa, lakini Lazaro yupo anafarijiwa.
Ndio. Aha.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Huyu tajiri alijivuna kwa mali, lakini huyu Lazaro yeye aliridhika na ile hali yake ambayo alikuwa nayo.
Alijivuna kwa mali.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunaona ya kwamba ile mali ya huyu tajiri haikumsaidia chochote, haikumsaidia kuepukana na jehanamu ya moto.
Ndio. Haikumsaidia kuepukana na jehanamu ya Unayesikia sauti, Mali haitakusaidia kuepukana na jehanamu ya moto.
Ndugu yangu unayesikia sauti, mali haitakusaidia kuepukana na jehanamu ya moto, wala hayo magari, wala hayo majumba, wala huo uzuri wako ambao unajivunia huo uzuri, hautakusaidia chochote, hautakusaidia chochote.
Wala magari, wala majumba, wala uzuri wako unaojivunia, ndio. Hautakusaidia chochote. Hautakusaidia chochote.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Amen.
Wala Mungu hata kuangalia kwa sababu eti wewe ulikuwa una mali, au wewe ulikuwa ni mzuri, au wewe ulikuwa una cheo.
Wala Mungu hatakuangalia eti ulikuwa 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 una cheo.
Anachoangalia ni ule utakatifu.
Anachoangalia ni ule utakatifu. Oh, haleluya.
Uliishije hapa duniani?
Uliishije hapa duniani?
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kubali kutengeneza na Mungu, kubali kutengeneza na Mungu, maana utakapotengeneza na Mungu hautapoteza.
Kubali kutengeneza. Kubali kutengeneza na Mungu. Hautapoteza.
Mungu hana haja na huo uzuri wako, maana alikuumba yeye mwenyewe, ana haja na hiyo roho yako.
Ndio. Ana haja na hiyo roho yako.
Haleluya, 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 ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Amina. Wewe.
Ninachokushauri, kubali kubadilika. Hatuna muda, hatuna muda, hatuna muda kabisa.
Hatuna muda. Hatuna muda kabisa.
Yale yaliyotabiriwa ya kwamba yatatokea tayari tunayaona kwa macho, tunayaona kwa macho.
Tunayaona. Tunayaona.
Tunaona watu jinsi wanavyouana kinyama, tunaona vita ambazo zinaendelea kupiganwa, tunaona amani inazidi kutoweka, lakini hayo yote yalitabiriwa ya kwamba muonapo hayo mambo, mjue ya kwamba yule mwana wa Adamu yupo karibu kuchukua walio wake.
Ndio. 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 Yalitabiriwa. Muonapo hayo mambo, mjue ya kwamba yule mwana wa Adamu yupo karibu kuchukua walio wake.
Ndugu zangu, ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, kaka zangu, kubali kutengeneza sasa.
Ndugu zangu, ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, kaka zangu, bodaboda, kubali kutengeneza sasa.
Muda uliokubalika ndio huu, muda uliokubalika ndio sasa, wala sio kesho, kwa sababu kesho hatuijui.
Ndio. Ndio sasa, sio kesho. Ndio.
Kesho iko mikononi mwa Mungu.
Yes.
Muda ambao umekubalika ni sasa, Pewa kibali kuiona huu muda saa hii.
Ni sasa. Aya. Ndio.
Kubali kubadilika, kubali kumfuata Kristo.
Kubali kubadilika. Kubali kumfuata Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sina mengi ya kusema, sina mengi ya kuzungumza.
Mtumishi wa Bwana. Yes.
Nimkaribishe mtumishi wangu naye aendelee.
Kubali. Haleluya.
Amen, amen.
Kubali, kubali, kubali. Kubali kubadilika. Shikilia hapa, shikilia hapa.
Kubali kufanyeje? Kubadilika. Mtumishi wa Mungu amesema kubali kubadilika, halafu akasema hivi, huko mbele tumewekewa mstari, tumecholewa mstari, halafu uchague.
Amen. Amen. Amen.
Ehe, uchague. Sasa leo watu wengi wamewekewa mstari, halafu wanaenda namna hii, yani wanaenda huu mstari huu, anataka kwenda huku, anataka kwenda huku, halafu anakwenda anaenda hivi, unashangaa anaenda hivi. Sikiliza, alafu ukichanika utachanika msamba, halafu utajua unakotaka kwenda, uende huku uende huku, yani dunia unataka, Mungu unataka, dunia unataka, Mungu unataka. Chagua moja. Kama Mungu basi ijulikane, kama dunia basi ijulikane.
Amen. Amen. Amen.
Usije ukabadanisha mambo yote mawili kwa wakati mmoja, halafu utadumbukia pabaya.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Umewekewa uchaguzi mbele, wewe umewekewa uchaguzi. Chagua leo. Kama unachagua kumtumikia Mungu, chagua. Kama unachagua basi unachagua peponi, chagua.
Amen.
Kama unachagua jehanamu ya moto, chagua.
Chagua.
Maana umewekewa uchaguzi mwenyewe na Mungu atakuingilia kwenye uchaguzi wako.
Chagua. Amen.
Ukichagua mabaya utalipwa mabaya, ukichagua mema utalipwa mema.
Mema.
Maana maandiko yanatuambia kwa kila jambo kuna majira na wakati wake, lakini kila afanyalo utalipwa sawasawa na mapenzi na matendo yako.
Yako.
Utalipwa sawasawa na matendo
Yako.
Hatujaja hapa kukwambia waache uzinzi, hatujaja hapa kukwambia waache ulevi, hatujaja hapa kukwambia waache uongo, hatujaja hapa kukwambia waache unayofanya. Tumekuja kukwambia vuta sana sigara, tumekuja kukwambia zini sana, lakini utalipwa sawasawa na matendo.
Pana.
Full stop.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kujichagulia unao mwenyewe, ujichagulie, uendelee kufanya unayoyafanya au uache, unao mwenyewe. Lakini maandiko yanatuambia kila mmoja mmoja atalipwa sawa na matendo yake.
Amen.
Hey, hapo ndipo penye uzuri Bwana, hapo ndipo utalipwa.
Hey, hey. Hey.
Kama ulikuwa unatenda mabaya, sikiliza, utakamatwa siku hiyo. Wapo malaika wale ambao ni majeshi, watakukamata namna hii, alafu utatembea namna hii, twende, watakupeleka namna hii, utaenda na twende, twende. Ulikuwa unatenda mabaya, alafu watakupeleka jehanamu, utashangaa unaangukia jehanamu. Kwa sababu gani? Matendo yako ndipo yatakapokupeleka.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Matendo yako ndipo yatakupeleka mahali unapotaka. Kama unatenda matendo mema utalipwa mema, kama unatenda matendo mabaya utalipwa mabaya.
Mema. Mabaya.
Hata hapa Kisota, si ndio? Hapa Kisota kuna kabinti kanasema, yani mimi hapa Kisota mimi ndio mimi. Sikiliza nikwambie, kanajipodoa kweli, kazuri kauso kweli, lakini sikiliza nikwambie, kametembea na vijana yani kametembea na wababa,
Amen. Amepita nao.
kametembea yani kametembea na wale wababa wakati kametembea na wazee, yani kila kona kametembea na watu, halafu kanatembea kanasema hivi, yani mimi hapa mimi ndio topu, mimi ndio mimi. Kanatembea kanalembua, sijui wanatembeaje, kanatembea kamejipaka shedo, halafu kameweka yale makope, zinaitwa nini?
Kope.
Kopa, zinaitwa nini? Kope.
Kope bandia.
Yani kameweka na zile kope kubwa, angalia, yani ukaona kama kachini kadogo kadogo kanatembea, kachini kadogo kadogo kanatembea, kameweka na kope kameweka, alafu kametengeneza na vimaziwa, kametengeneza na mikalio, kinaona mikalio imekuja, kumbe mikalio ya dawa, kinatembea kinafanya hivi mikalio ya dawa.
Ndio ni kweli.
Sikiliza nikwambie, kanatembea hivi, kana Kisota hapa, mimi ndio
Amen. Amen. Ehe.
kanajivunia na tudawa ambapo alienda kwa mganga fulani akapewa. Kwa hiyo mwanaume hawasemi kitu kwake, kila siku akitafuta pesa anapeleka kwake. Sikiliza nikwambie, hayo unayoyafanya yana mwanzo na mwisho. Siku moja nimezunguka, nimepita, nimekuwa nimeenda pale feri.
Amen.
Wakati napita pale feri, kupita pale Songola pale, pembeni yangu nikaona wengi walikuwa wazuri kama wewe, lakini mwisho wa siku walilala. Wengi walikuwa warembo kama wewe, mwisho wa siku wakalala. Nikagundua ya kwamba kumbe mwanadamu anajivuna wakati sasa hivi kanapumua, kanajivuna, kanajidai kenyewe, hakataki kubadilika kwa sababu kana pumzi.
Hey, hey.
Kumbe siku moja akajua ya kwamba hiyo pumzi itaondoka, hata fika kipindi kamelala, ona kana kwamba hakawezi hata kuinuka, hata uji tu watakuwa anakapatia.
Talala. Hey, hey. Hey. Amen.
Lakini Amen.
Amen.
Ukimpa Yesu na ujana wako na ufupi na ujana wako jinsi ulivyo hivyo, ukimpa Yesu maisha yako, huku kwa Yesu kuna raha Bwana. Hata kama maisha yako unaona kana kwamba watu wamekukataa, lakini Yesu atakupa maisha mazuri. Utatembea ukiwa bora kuliko wengine wote kwa sababu ya Kristo Yesu.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, sisi tumekuja tu kukwambia fanya uchaguzi. Tumetumwa tu na Kristo, hatujaja kukushawishi ya kwamba umpokee Yesu. Uamuzi unao mwenyewe. Fanya uamuzi sasa, umpokee Yesu au uache, lakini tunakupa ushauri ya kwamba ukimpokea Yesu umefanya uchaguzi sahihi, lakini ukiacha unajipalilia makaa ya moto mwenyewe, kwa sababu upo wakati utafika utamtaka huyo Yesu hata kama kwa machozi. Siku moja mtu nilimwambia hivi, utamtaka huyo Yesu nayekwambia kwa machozi. Sasa hivi ninapokuja unasema mtumishi toka bwana, mimi bado wakati. Sikiliza, ulifika kipindi akapiga simu, yani sasa hivi anapiga simu hata hivi, yani dakika moja anapiga simu. Kwa sababu gani? Tayari amempata kumpata. Nilisema hata kwa machozi utampokea Yesu. Hutaki kumpokea sasa hivi kwa sababu nawe pumzi unavuta, lakini hata kwa machozi ipo siku moja utamtaka Yesu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tito 1:16 hapo inasema nini? Nisomee hapo. Tito 1:16 inasema nini? Tito 1:16. Tito 1:16 nasema nini?
Haya inasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana, ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai.
Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana, ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema wanakiri ya kwamba wanamjua nani? Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana. Ni kweli, mama yangu, baba yangu, kijana, rafiki yangu, ndugu yangu, bodaboda mwenzangu, ni kweli unamjua Mungu, lakini je, matendo yako yanamjua Mungu?
Ehe.
Sikiliza nikwambie, boda, unamjua Mungu? Je, zipi unamjua Mungu?
Hapo.
Haleluya.
Hapo.
Mimi hapo sikwepeshaji, nasemaga ukweli. Wanasema wanamjua Mungu, lakini zipo hazifungi. Kwa Mwajuma twende, kwa Samula twende, kwa Amina twende, kwa Joa sijui kwa nani twende.
Ehe. Ehe. Ehe.
Twende. Unamjua Mungu kweli, unaingia msikitini kweli, unaingia kanisani kweli, lakini tatizo zipo hazifungi.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Tatizo zipo hazifungi vijana.
Eh.
Vinjilili viko nje kila siku kwa Mwajuma, sijui kwa nani kwa nani. Wacha tuambiaje ukweli, wengine si wanafichwa, hawataki kusemewa kweli. Kila siku wanadanga huko, wanaenda huko, wanaenda huko, lakini ukimpa Yesu maisha yako, sikiliza nikwambie, Yesu atafunga zipu yako, utatembea ukimpendeza Mungu na maisha yako yatakuwa mazuri. Wadada wanamjua Mungu na mkiri Bwana, unaingia kanisani, unaenda na msikitini, lakini siketi haikai kiunoni.
Ehe.
Siketi haikai kiunoni.
Ehe.
Ikikutana na Joni siketi imeanguka, ikikutana na Juma siketi imeanguka, ikikutana na sijui na Sangulo sijui nani siketi imeanguka. Ukimjua Mungu, Yesu atakushepu, Yesu atakutengeneza. Siketi yako itakaa kiunoni, utafunga kiunoni sawa, zipu yako utafunga sawa, alafu utatembea ukiwa unampendeza Bwana.
Ehe. Eh. Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wengine wamekasirika, hata kama ukikasirika sawa, kasirika tu, lakini ujumbe lazima tuambie ukweli, kwa sababu Yesu anataka ubadilike, anataka ugeuke, maisha yako yageuke, maisha yako yabadilishe, ugeuzwe uwe mtu mwingine.
Umesikia. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mpokee Yesu, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Yesu hana dini, Yesu hana kabila, Yesu hana udini ambao sisi wanadamu tumeweka. Wengine wanadamu leo tunakufa na madini yetu, kusema mimi dini yangu ni hii, mimi dini yangu ni Mkristo, eti Mkristo, mimi MKKT, nitakufa na KKT yangu, mimi mwenyewe nina Ongea hapa, nilikuwa KKKT. Kuna wengine Roma anasema mimi nitakufa na Roma yangu, yani hata waseme vipi siwezi kuhama Roma. Sikiliza, umeshika dini badala ya kumshika Yesu.
Amen.
Watu wamesema mimi ni Muislamu, nitakufa na Uislamu wangu, yani mtu anitoi hapa. Sikiliza, Yesu hana dini wewe. Dini tumeiacha duniani.
Hey. Amen.
Yesu hana dini. Ukimpata Yesu, Yesu hana dini.
Amen. Amen. Amen.
Mpokee Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Hallelujah.
Ukristo tutawacha duniani, Uislamu tutawacha duniani.
Amen.
Hautasimama kule mbinguni kusema eti mimi nilikuwa Muislamu sana, niliingia sana msikitini, nilisali sana, nilikuwa Mkristo sana, niliabudu sana. Mpe Yesu maisha yako, maana Yesu hana dini.
Eh.
Ukimpatia Yesu maisha yako atakutengeneza.
Hallelujah.
Utatembea ukimtukuza Mungu, utatembea ukimwabudu.
Amen.
Wengine mbona hata kama wanaingia msikitini, mbona wameokoka, wanatenda matendo mema, wanampendeza Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wengine wanaingia, wanaenda makanisa mengine ambayo sio ya walokole, lakini wanatenda matendo mema, wameachana na dunia, wanampendeza Mungu, wameokoka.
Amen. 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 Amen.
Uokovu ni wa mtu ndani yako ya kwamba unamtaka Yesu ili awafanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpe Yesu maisha yako mama.
Amen.
Mpe Yesu maisha yako kijana.
Amen.
Mpe Yesu maisha yako ndugu.
Amen.
Mpe Yesu. Haleluya.
Amen.
Sisi unaotuona hapa ilitakiwaga tusiwepo duniani, ilitakiwaga tufe kabisa. Tulikuwa tunaitwa matatizo, tulikuwa tunaitwa manusura. Wachawi walimaliza maisha yetu.
Mm.
Kule Iringa kama najua kule kwetu Njombe kule ni wachawi sana.
Mm.
Tuling'atoka na nyuki mzinga mzima tukiwa bado watoto wadogo.
Mm.
Lakini Yesu ametusimamisha leo tunahubiri Injili.
Hallelujah.
Tulikuwa tukipita matatizo, tulikuwa tukipita manusura, tulikuwa tukienda matatizo, tukipita manusura.
Amen.
Yaani majina yetu yalifutika kwa sababu ya matatizo. Majina yetu yalifutika kwa sababu ya kunusurika na kufa ya kunusurika kufa na nyuki. Sikiliza nikwambie, Yesu alipotuita, Yesu alipotuchagua, Yesu alipotuokoa, matatizo yakaisha, manusura yakaisha, akatupa jina jipya.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukimpa Yesu maisha yako, anakubadilisha hapo ulipo, anakupatia jina jingine jipya, ili kwamba Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpe Yesu maisha yako leo ili apate kukuokoa, apate kukutetea na kukupigania. Haleluya.
Amen.
Inawezekana umesikia jioni ya leo maneno haya ya Mungu, na wewe unasema mimi ninamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.